Kwa karibu sana tusikie pamoja tukiwa tunaongea na Donat Mwanza. Nafikiri niko sahihi.
Yeah, Donat Mwanza.
Donat Mwanza.
Yes.
Karibu sana.
Asante, Mungu awabariki kabisa. Nabariki Tanzania mzima, nabariki Tanganyika TV. God bless you. Nafurahi tena kabisa, Mungu awabariki.
Amina. Nimeona umefika na hii ni safari yako ya kwanza kufika Tanzania.
Ndiyo, ni safari yangu ya kwanza kufika hapa Tanzania, Dar es Salaam.
Amina, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na hii si kwamba tumetembea, lakini una tukio maalum ambalo limekuleta na unaweza ukatuambia labda kwa sababu tu sorry.
Yes. Shida inanileta hapa ni mkusanyiko tunakuwa nayo leo hapa hapa pamoja na Sister Amy tulikuwa juu ya kupanga juu ya tamasha mnene ile inakuwa iko nafanyika hapa leo hivi. Tunachunga tu, tunasubiri kidogo juu ya kuingia kwenye ndani kule juu ya kutukuza pamoja Mungu na watoto wa Mungu. Ni kusema ni mkusanyiko mnene ya ile atatosha albamu yake ya mpya.
Okay.
Lakini aliwaza juu ya kuniitisha hapa nikuje tushukuru Mungu pamoja naye.
Asante sana. Dada Amy, mumefahamianaje?
Ya dada Amy tunafahamiana naye kwa sababu ni mwimbaji mnene, mwimbaji mkuu, kwa sababu miziki yake inafika ti kule kwetu Kongo.
Sawa.
Wakati ilifika nilifurahi naye sana. Mungu alifanya neema, alikuwa kuja kule kwetu, tunakutana naye na aliona kazi yangu iko mnene, iko nguvu. Anasema hapana, kwenye hii kazi ya hii hasta niacha, hapana. Ni kwa maana akanipigia akanitisha, nimekuja hapa juu ya kumsapoti kwenye kazi anakuwa nayo leo.
Asante sana. Mungu akubariki sana kwa sababu safari uliotoka ni mbali na kufika hapo Mungu amekuongoza.
Amen. Amen. Yes.
Tunategemea kuona makubwa pale ndani na tunategemea pia kwamba dada Amy yeye atabarikiwa sana kwa sababu ya ujio wako, na labda kama kuna lolote ambalo unaweza ukawaambia Watanzania pamoja na Kongo, nini hasa ambacho wategemee kupata, kuona, kusikia kutoka kwa dada yetu Amy Charles?
Yes. Amen. Tanzania na Kongo, cha kwanza tunakuwa wote wa Afrika, watoto wa Afrika.
Amen.
Nawatakia salama na mapendo ikuwe mkatikati yetu sisi wote. Kitu na kicho ninaweza kusema juu ya dada Amy, ni mwimbaji munene. Naomba watu wamsapoti tena kabisa, kwa sababu hii album anatosha leo ya mpya inakuwa na mimbo ya fire sana. Lakini tawalomba fasi zote mnajikuta, atawapatia yeye peke mali gani mnaweza kuyapata vizuri kwenye YouTube na Instagram. Lakini kwangu mimi nitawaomba tu wa subscribe ku YouTube Donat Mwanza, Donat Mwanza, Donat Mwanza kwenye Instagram Donat Mwanza. Lakini wanipigie, alafu wanipigie watapata ma news yote wanatafuta. Ni ile nilitafuta kusema na Swahili yangu na kwangu inachana na yenu, lakini nathubutisha nguvu juu ya kusema hii Swahili.
Asante sana.
Ninaweza kusema tena mkifaransa kidogo juu ya kuwaambia wale wote wanatufuata, saa zingine hawajui Swahili.
Karibu.
Ce que j'allais dire au peuple de Dieu, bonjour de partout vous nous suivez. Eh bien ici c'est Donat Mwanza, votre frère, serviteur de Dieu. Je vous signale que je suis ici à Dar es Salaam pour une action qui va d'ailleurs se passer aujourd'hui. Alors, de partout vous nous suivez, soyez bénis, soyez bénis pour tous ceux qui veulent nous contacter. Je vais donner les numéros en français puis en anglais. En français, c'est le plus 243 97 42 81 83 9, plus 243 97 42 81 83 9. In English, plus 2 4 3 9 7 4 2 8 1 8 3 9. Yes.
Thank you very much.
Thank you.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Nafikiri umesikia, lakini kwa kuongezea ni kwamba Donat Mwanza yeye unaweza kumpata kwa Instagram kwa jina hilo Donat Mwanza, Donats Mwanza, T
Yes. Not S. T
T Donat and then Mwanza.
after B, pakatikati ya Mwanza na ni panakuja 3 Donat 3 Mwanza.
Unakuja 3. Okay, Donat 3 Mwanza.
Yeah.
Na ukimpata kwa Instagram, not 3.
Don't 3 3 T 3.
3 3 3. Okay. Oh, yes, hashtag.
Yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, hiyo si hashtag. Hiyo ni underscore, unaandika donuts_Mwanza. Kwa hiyo unampata katika Instagram afu unampata na YouTube. Enjoy sana nyimbo zake, furahia kwa sababu wengine tumeziona, tunajua ni nini ambacho anafanya. Mungu akubariki sana, endelea kumwombea, endelea kumbariki, endelea kumuinua. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.